Kweli kabisa mpenzi mtazamaji, wanasema kila Alhamisi ni siku ya kunyonya utamu wa makala ya TBT. Mbona nikatae? Kipindi hewani ni KUTV Rise Today, na siku ya leo katika msasa wa siasa unapamba moto. Kuna kitu ambacho nilikuambia tulipokuwa tukianzisha makala ya TBT hii leo, ya kuwa msasa wa siasa rasmi uko mashinani. Tutakuwa tukiingia katika mtaa wako, tunapata kukuletea viongozi wawili ambao wanapewa kipaumbele kuweza kushinda kiti fulani. Inaweza kuwa ni kiti cha MCA, kiti cha mbunge, kiti cha seneta na kiti cha gavana. Ikiwezekana tutakuletea hadi waniaji wawili wa rais ambao watakuwa hapa hivi sebuleni, tunaweza kukuletea ikiwezekana. Kwanza tumalize hapa mashinani, tukimaliza tujue tutakuletea nani hapa hivi katika sebule ya makala ya TBT. Na katika msasa wa siasa hii leo tutakuwa tukiangazia zaidi yale ambayo yaliweza kutokea hapo jana. Hizo ni siasa za kitaifa. Alafu tukirejea katika siasa za mashinani, wewe mtazamaji ambaye unatoka upande wa Nairobi, wewe mtazamaji ambaye unatoka upande wa Zimmerman, upande wa Roysambu, basi unafaa hapa hivi Ashakum si matusi, ukae kitako, ufungue macho, upate kuangalia viongozi wako wawili. Nimekuchukulia kiongozi kutoka chama cha UDA Kimani Mugo, na vile vile niko na kiongozi ambaye anasimama akiwa huru peke yake, independent, ambaye anakwenda kwa jina Robinson Karani, wakili hapa Nairobi na vile vile mtetezi wa vijana kama vile anavyoniarifu. Hawa wawili ni watu ambao wanawekwa mbele katika zile ambazo zinajulikana kama polls za upande wa Zimmerman. Tupate kuwajulia hali, tupate kujua wao wako na ajenda gani kwako wewe mkaazi wa Zimmerman Nairobi na vile vile kaunti ya Nairobi, kwa sababu ni watu ambao watatumwa katika bunge la kaunti ya Nairobi ama jimbo la Nairobi kupata kutengeneza miswada na mijadala ambayo itakudhuru hadi wewe mkaaji wa Kasarani, wewe mkaaji wa Dagoretti, wewe mkaaji wa Ruai na kila mahali Nairobi na mambo kama hayo. Tutapata kuwa pia tukijuana na wao vizuri. Wewe ukiwa pale nyumbani unaweza kuwauliza swali. Hapa ndo nakupa nafasi ya kuwauliza swali. Iwapo hujapata kutupokea katika televisheni yako, tuko Facebook. Sawa sawa, tuko Facebook KUTV Kenya hapo hivyo. Katika comment section muulize swali, tunawaweka hapa hivi, tunawapiga msasa. Alafu ikifika Agosti 9 utakuwa ushajua ni nani mwafaka ambaye naweza kumweka kama MCA wangu, kama ni mkazi wa Zimmerman. Hii ni debate ama mjadala ambao unakuhusu kwa zaidi. Kabla haya yote, ningependa kuwapa nafasi kwanza msalimiane, mpate kumjulia hali mtazamaji wa KUTV na kumsabahi. Mtuambie pia wiki yenu vile ilikuwa na vile ambavyo mlipokelea ujumbe wa jana. Niko na Karani, niko na Mugo. Kwa hivyo ujumbe wa jana uliwapokea kama hujakuwa translated. Unajua ujumbe ule ukitumwa BBC na CNN ilikuwa unaenda na caption pale hivyo, lakini nyinyi ni watu ambao waliweza kuelewa vizuri sana. Zaidi niko na kiongozi kutoka chama cha UDA, pia najua kuna mtazamo tofauti kidogo na vile aliweza kuona. Kwa hivyo wewe ndio nitaanza na wewe Kimani Mugo, ni mara yako ya kwanza kuwa katika makala ya TBT. Ni vizuri basi nianze na wewe. Msalimie mtazamaji, mwambie wewe ni nani, alafu wapate kujua zaidi.
Shukran sana Bwana Ojwang. Kwa majina anajulikana kama Kimani Mugo, lakini kwa street naitwa Kimani. Mimi ni mkazi wa Zimmerman, ile pande ya Tanas, na nashukuru Mungu sana. Asanti kwa kunialika. Jana nilipata ujumbe na niliweza kusikiza.
Ukweli.
Na kwa kweli najua ile ni lugha sasa ya mama. Nilisikiliza kabisa.
Ukweli.
Na nikajua kweli chama inataka kutua, chama cha Jubilee wanataka kupatia na mwelekeo wao.
Ukweli.
Lakini mimi sipo pale. Kwa sasa mimi nipo katika chama cha UDA. Na nitaingia kwa undani katika chama chetu cha UDA.
Ukweli.
Kabisa.
Haya basi, tuko tayari kwa haya yote. Wakili, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi, habari ya watazamaji wetu. Kwa majina ni Robin Karani, namjua kama wakili lakini ni mtaani wananiita Ro.
Mtaani wanakuita Ro. Huyo ni malighafi.
Niseme kwamba ndio nafika Nairobi. Nilipata opportunity ya kualikwa pale kama mgeni na rais.
Sikujua ni maneno ya chama, nilidhani ni rais ametualika. Lakini pia yote alisema, akamaliza, akapeana mwelekeo wa chama chake.
Ni kweli. Ukweli.
Mimi siko katika chama, kwa hivyo mwelekeo wangu na chama wangu ni huru.
Utakuwa ni huru. Na inakuwa shwari kabisa.
Na inakuwa ni vile vile. Hapo sawa.
Inakuwa shwari kabisa.
Niseme nimetumwa salamu na watu wengi sana. Nikatumwa salamu na kijana anajiita Solomon, kijana anajiita Derek. Nimetumwa na kijana na mama anaitwa Mama Shi ile pande ya Mtongwe. Nimetumwa na Mama Kim.
Haya, kidogo tu niangazie kitu fulani alafu nitakuwa nikirejea kwako ili upate kutupa hizo salamu vizuri. Haya basi, kama uko pale hivyo upande wa Facebook mtazamaji, na wewe ni mkazi wa Zimmerman na wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia siasa hapo hivyo, hawa wawili ni watu ambao wanasimama MCA pale hivyo, tunataka kujua ajenda zao. Zaidi ya hayo, tunapata kuangazia hadi siasa za kitaifa. Hapo hivi niko naye pia Kimani Mugo. Kimani Mugo mwaka 2017 alikuwa anawania kiti cha ubunge upande wa Roysambu, lakini kwa sasa anasema watu wa Tanas wanataka Zimmerman kwanza. Hayo ni mambo pia tutakuwa tukiangazia, alafu inakuwa shwari tena kabisa. Kabla hayo yote basi, Kimani, kabla hadi hatujaingia Sagana, mbona ukatoka Roysambu ukasema uanze nyumbani?
Asante sana Ojwang. Roysambu constituency iko na wadi tano. Iko na Zimmerman, iko na Kahawa West, iko na Kahawa, iko na Githurai na iko na Roysambu. Kwa hivyo kwa mimi 2017 nilikuwa nimesimama kiti cha MP wa Roysambu. Roysambu constituency inamaanisha kwa hivyo wadi zote tano nilikuwa nataka kuwa kiongozi wa hizo wadi tano. Lakini kwa muda huu nimeamua kuanza hapa chini tukipanda juu kama chama chetu kinavyosema from bottom to up. Yes.
Kwa hivyo sasa hiyo ndio bottom up. Bottom up ni mtu ambaye anasimama MP.
No, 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 no. No, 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 no.
Ehe.
Hapana. Hayo imaanishi kuwa ni bottom up. Mimi mwenyewe sababu mimi ni mzaliwa mkaazi wa pale Zimmerman, na nasikiza sana vile wazee ambao wananipatia ushauri. Waliniambia sababu wewe ni kijana wetu hapa, mtu huanza chini akienda juu, sio kuanza juu ukienda chini. Hapa Zimmerman kuna vitu vingi sana ambavyo zinahitaji kufanyiwa kazi, hivyo kwamba ukiweza kufanya kazi hapa katika kiti cha MCA tunaweza pia kukutuma kiti cha ubunge pale juu. Na ndio maana nikaamua nitaanza hapa chini niweze kushughulikia wakazi wengu, wakazi wetu wa hapa Zimmerman, ili watakapoona kweli nastahili sasa, wanaweza niambia unaweza enda hicho kiti kingine cha ubunge katika Zimmerman.
Kweli wafanye kweli.
Kweli
Haya basi, kwa hivyo awamu ya mwaka huu wa mwaka 2022 basi inakuwa ni MCA kwanza.
kabisa.
Haya, Ro, acha nisikuite Ro, nikuite Malighafi.
Ndio.
Ama Malighafi
Hiyo ninaitika haraka.
ama wakili. Haya basi, unasikia wakazi ni watu ambao wanaangaliwa sana, wao wanasema nini na wanataka nini. Kama vile Kimani anasema kwamba wakazi walisema kwanza MCA na akaamua hivyo. Wakazi wa Zimmerman walikuwa wamekutuma salamu.
Ndio.
Anza na hizo salamu kwanza.
Hizi salamu zilikuwa mingi.
Ehe.
Niko na salamu za Mama Kim kutoka Njathaini, za Teresia kutoka Njathaini, niko na za Wambo kutoka hapo Tanas, niko na za Janet kutoka Mirema, Mama Shi kutoka pande ya Zimmerman Settlement, niko na Derek na Solomon, niko na crew inajiita Mamba Crew, niko na Pesh pale Canopy na wengine wengi.
Ehe. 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 Kwa hivyo ehe.
Lakini niseme ya kwamba mimi nafurahi kumuona mwenzangu hapa akiwania ile kiti ya MCA, sababu ni kijana kama mimi.
Ehe. Ukweli. Ukweli.
Nimekuwa mtetezi wa vijana kwa miaka yote 5. Na kwa hivyo nikiona kijana akisimama mimi inanipa motisha, inanifurahisha sana ya kwamba ni vijana wanawania viti na ni vijana wanaendea. Lakini niseme ya kwamba tusianze kuangalia kiti ya MCA kama kiti ndogo.
Ehe.
Tusiite ndogo tukipanda juu. Kiti ya MCA sio kiti ndogo, ni kiti ya uongozi na ni kiti ya kuongoza watu zaidi ya 50,000 wanaoishi pale Zimmerman.
Ukweli.
Kama kuna watu 50,000, inamaanisha tumefikisha constituency ya Aden Duale.
Ukweli.
Kwa hivyo tusiite kiti ndogo pale, ile ni kiti kubwa.
Unasema wadi ya Zimmerman ni sawa na eneo bunge.
La watu wengine tusiwataje, tusiingie kwa hiyo msasa wakati kama huu.
Garissa Town constituency inatoshana Zimmerman.
Muongezee hadi pesa.
Sasa tukiingia hapo tutaongea kuhusu the president akisema kuhusu one man na one vote na one shilling, lakini tusiingie hapo. Niseme ya kwamba nilitumwa na watu wa Zimmerman, na pale nimekuwa mkazi, nimesomea pale Zimmerman, nimezaliwa pale Zimmerman, nimeishi pale Zimmerman hadi wakati huu.
Ukweli kabisa. Ni kweli.
Na vijana wa Zimmerman ndo waliniambia sasa mahali imefika, zile vitu ambazo unafanya itabidi ukazifanyie ndani ya bunge.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini hatujaacha, bado tunafanya projects na county. Tume launch the youth policy, sasa tumeingia kwenye implementation na tutaleta zile masheria na utaziona kwenye bunge.
Ukweli kabisa.
Ndio.
Mtazamaji, tunatoka Zimmerman kidogo tu tunaenda Nyeri. Upande wa Sagana, my deputy is unfit to rule. Bwana Kimani, mkuu wako ako tayari. Je, unahisi ya kwamba matamshi ya rais ni ya ukweli? Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza maswali, wanasema nini kiliweza kufanyika kati ya naibu rais na Rais Mwai Kibaki wakati yule akiwa pale hivyo katika enzi yake. Rais Mwai Kibaki alikuwa waziri wa kilimo, hakuweza kufanikiwa. Kuna vile ambavyo waliachana, wakaweza kuchukuana na Raila Odinga, kiongozi wa ODM, bado wakaachana. Kwa sasa walikuwa wameonekana huyu ambaye kwa umri hawaachani sana, tuseme walikuwa vijana, ilikuwa inajulikana kama digital, serikali digital, bado waliachana. Ikifika mahali mimi na wakili Malighafi hapa tunakosana, mimi na Kimani tunakosana, mimi na Gacheri tunakosana, basi kuna shida. Unaona kama shida inaweza kuwa wapi?
Mimi kama Kimani Mugo, nilisikiza ile hotuba ya rais. Siwezi sema kuwa naibu wa rais kuwa hatoshi ama hafiki kuwa naibu wa rais wa Kenya, sababu tuliona kuwa katika mwaka wa 2013 walikuwa pamoja, walikuwa marafiki, walikuwa wanavaa hata shati na tai zinafanana. 2017 tumewaona pamoja wakielekea pamoja kila mahali, wamefanya miswada yote na zile project zote za serikali wamekuwa wakifanya pamoja. Yaliyotendeka kati ya March 2018 na saa hizi ndio kinachobaki kuwa kitendawili, sababu kama hakuwa unfit
Kwa hivyo bado hata wewe hujui.
kilichotendeka. Ingawa rais alisema kuwa alimuita na alimuelezea yaliyokuwa yakijiri, lakini mimi najua kilichotendeka kati ya hao wawili na mwenzetu ambaye anaitwa na rafiki yake anayemuita ndugu Right Honorable Raila Odinga. Hicho ni kitu personal, hatuelewi ni nini. Kama hangekuwa unfit kama deputy president, sifikiri kuwa 2017 angewania pamoja na yeye. Lakini kwa sasa, sababu hayo ni maneno alisema atatuambia. Sisi pia kama wananchi na watu wa kutoka kwa Mlima Kenya na Central, mkoa wa Kati kwa jumla na Nairobi, tunangoja sana tujue ni nini kilichotendeka.
Ukweli. Ukweli.
Jana sikupata hakiki ni nini kilichotendeka kati yake na naibu wa rais. Nina ile hima ya kujua ni nini ambacho naibu wa rais alimfanyia, ambacho kwa sasa saizi kinakaa ni kitu ambacho kimeharibu ule uhusiano wa 2013 na 2017.
Kwa hivyo kulingana na wewe bado hajaweka paruanja, shida ni gani?
Bado hajaweka wazi kilichokuwa
Kuna wale ambao wanasema baadhi ama 80% ya mambo ambayo rais aliweza kupeana siku ya jana ni mambo ambayo yalikuwa yanajulikana ama yalikuwa kunazo fununu. Kwa hivyo bado hakuna jambo jipya lililokuja. Wakili, kwa upande wako wewe, kuna swali sijawahi kuuliza, hata ingawa unasimama huru, hii ina maana ya kuwa hakuna rais yeyote ambayo unapendelea apate kusimama, apate kuchukua ile nafasi, ama unasimama huru ukiwa tu peke yako? Nani wewe unaona akiwa rais?
Ninasimama huru kwa sababu ya vitu tatu. Ya kwanza ni kwamba wanaowania rais hakuna ule ambaye ameweza kuniconvince kwamba plani yake itafanya kazi na itasaidia Kenya. Namba pili, la pili ni kwamba Sina shida na wapiga kura wa Zimmerman wakimpa yeyote kura ya urais.
Umesikiza Reuben Kigame?
Na ya tatu ni kwamba zile chama tuko na, vile vyama tuko navyo hapa Kenya ni tunaziita political tools za kuenda kutumiwa kuingia uongozini, lakini hazina ideologies na principles ambazo zinasimamia. Hiyo ndio sababu niseme ninasimama huru. Lakini niseme hivi kuhusu hiyo unfit to rule. Niseme ya kwamba ni misquotation sababu nilikuwa pale lakini rais hakusema hivyo. In fact rais alimalizia na kusema ya kwamba huyu kijana amepotea kidogo, lakini akienda pale mbele arudi, tutaweza kumpatia hiyo wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Wakati mwingine, lakini Tabia ikirekebika.
Tabia ikirekebika. Ina maana kuwa naibu rais ako na tabia mbaya?
Akasema kwamba, akaeleza akasema ya kwamba, na nitasema hiyo ni kitu mpya aliyoeleza jana. Akasema ya kwamba naibu rais alimuelezea kwamba hii wakati ya 2018 kulipokuwa na tear gas Monday, watu wanajiapisha, naibu wa rais alimwambia akae ngumu, serikali ni yake. Lakini yeye akarudi pale akajifikiria, akaona ya kwamba yeye ako na security pale kwa mlango, ule deputy yako na security kwa mlango, ule Raila ako na security kwa mlango, lakini ule ambaye anauza duka pale Kirinyaga Road, ule ambaye ana hawk pale town hapo karibu na Anniversary Tower, hana security kwa mlango wake.
Ukweli.
Kwa hivyo nikiendelea kukaa ngumu, wale ambao watakuwa wanaumia ni wale wafanyibiashara wa Kawangware, wa Dandora, wa Mathare.
Ukweli.
Na kwa hivyo ni heri nivuke niende ile wakati pande mwingine niseme nilikosea, turudiane, tukose kukua na hii vita. Na akasema alimueleza naibu wa rais. Vile ambavyo iliendelea hiyo sitaingilia sababu ni yao wote wawili, lakini niseme ya kwamba hiyo alielezea na hiyo ndio inafanya nikatane na hiyo headline ambayo iko, sababu hakuielezea hivyo. Alivyoielezea
Hakusema my deputy is unfit to rule.
alisema kwamba kijana amepotea potea kidogo na tutamrekebisha, tumrudishe. Akirekebika tutampa kiti. Kwa wakati huu.
Ndio pale hivyo nikakuuliza wakili, je, naibu rais ako na tabia mbaya?
Kidogo kidogo kulingana definition ya tabia mbaya inalingana na president na deputy mwenyewe. Walipokutana, walipoanzana, hatukuwa pale.
Ukweli.
Wanapoachana, sio sisi tuseme kwamba ni ya nani ndiyo tabia mbaya na ni gani ndiyo tabia mzuri, kwa sababu wale ni viongozi walikuwa wanawania viti binafsi na walizipata.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Wakati wameanza kazi ndio kumekuwa na ule utatanishi, na niseme kwamba ni kitu ambayo ilikuwa expected, sababu unaweza angalia ideologies za watu na ujue huyu ile vitu anasimamia na zile vitu huyu anasimamia.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Ukiangalia ina philosophical point of view ni kwamba rais ni mtu liberal, anapenda kufanya vitu akiwa ameachilia. Unaona anatoka nje ofisi anatembea huko. Deputy president ni mtu conservative, ni kwamba atasimama na kanisa, atasimama na maneno ya kanisa, atakataa abortion, atakataa kuguza kitu yote ya katiba, sababu conservative wanapenda vitu zikiwa preserved.
Ukweli.
So ile kutofuatanisha wakifika kwenye siasa sio kitu ngumu.
Ukweli.
Ni sababu ukiweza kuelewa the ideology politically, utaelewa kwa nini hawaezi kuwa kwa njia moja kwa wakati huu.
Ukweli.
Ndio.
Kimani, bado tuko pale mlimani. Na je, swali la kwanza, wewe ni mzaliwa wa Nairobi ama wewe ni mzaliwa wa eneo gani la Mlima Kenya? Vile ambavyo inajulikana, siasa za Kenya huwa ni kama mwamba ngoma, kila mtu anaamba upande wake, alafu tunakuja kukutana hapa. Hii ina maana kuwa ndio maana unaona watu kama vile kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi anachukuliwa kwa sababu upande wake anavuta. Kuna vile siasa za Kenya bado ziko na ukabila ndani yake. Wewe unatupea nini sisi? Nikifika hapo hivyo ndo nakuuliza, Mlima Kenya umeishi kuchaguana ukiwa umeshikana. Miaka mingi Mlima Kenya umeishi kuwa unapiga kura ili kumkataa Raila Odinga, na kwa sasa Mlima Kenya utaamua kupiga kura ili kumkubali Raila Odinga. Je, uko na shida na jambo kama hilo? Iwapo uko na shida, shida ni gani?
Swali la kwanza ambalo umeuliza, mimi ni mzaliwa wa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Zimmerman Ward. Zimmerman ule upande mwingine kuna mahali panaitwa Jathaini. Nimezaliwa hapo, nimesomea hapo, nimelelewa hapo na mimi ni wa hapo. Wazazi wangu wako pale wote na kila mtu, jamii yangu yote iko pale. Tukienda swali la pili, Ambapo unasema Mlima Kenya umekuwa ukipiga kura kwa mtindo fulani. Ule mtindo maybe umeanza kujirudia saa hizi.
Ukweli.
Tulikuwa na Kibaki na Matiba ambao hawakuwa wameshikanisha Mlima Kenya vizuri. Matiba alikuwa amemshinda Kibaki na 1992 Kibaki alikuwa watatu, Matiba alikuwa wa pili. Kwa hivyo hapo tulikuwa tumeona kweli Mlima Kenya tulikuwa na viongozi wawili wa kutoka jamii moja na waliweza kuwania nini moja. 1997 tuliona pia Kibaki amekuja lakini hakuweza kupata kile kiti, lakini alikuwa amepata ule uungwaji mkono mkubwa sana katika Mlima Kenya, ambapo sasa tulikuja 2002 wakati NARC Kenya, NARC ilifomiwa, ule muungano wa vyama kutoka makabila tofauti tofauti, na ilipata ushindi na tukapata kiongozi mmoja ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika Mlima Kenya ambaye alikuwa Kibaki. 2013 tumepata kuwa kweli pia tumepata kiongozi mmoja kutoka Mlima Kenya ambao ana ushawishi mkubwa kwa kimombo maybe tunaweza sema kingpin mmoja wa kutoka Mlima Kenya ambaye sasa amekuwa ni Uhuru, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka 2013 hadi 2017. Lakini siasa za 2022 zimeanza kuwa na mtawanyiko kidogo, sababu tukiangalia katika hali ya kisiasa kwa sasa hatuoni kuwa sisi kama Mlima Kenya kama tutakuwa na mwaniaji mmoja wa kiti cha urais.
Ukweli.
Hivyo unapata kuwa Mlima Kenya kwa sasa utakuwa na disintegration kidogo. Kuna vyama kidogo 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 vile ambavyo vimejiform. Kuna chama cha kazi, kuna Tujibebe, kuna na Kenya, kuna PNU, kuna Usawa Party.
Kuna Usawa.
Vyama ni vingi sasa. Lakini katika ground na watu vile wanaendelea kuzungumza, chama cha Jubilee kilikuwa kimeunganisha Mlima Kenya na sehemu zingine za Kenya, sababu hakikuwa chama cha kikabila, kilikuwa chama cha kitaifa. Kutoka 2018 sasa tumeona pia chama cha Jubilee, according to mrengo wetu wa UDA, kimekuwa hakijakuwa kitendeka kadri ya makubaliano yalivyokuwa. Na ndivyo utapata kuna wale wa Mlima Kenya ambao wanaegemea katika chama cha Jubilee na kuna wale wa Mlima Kenya wanaoegemea katika chama cha UDA.
Ukweli.
Chama cha UDA. Hivyo swali lako nitalijibu hivi, umeuliza itakuwa vema ama tutaweza kumchagua rais kama tutaweza kuchagua kinara wa ODM ambao ni Right Honorable Raila Odinga kama kiongozi katika Mlima Kenya.
Ukweli.
Maoni yangu haya, nafikiria na nimesikiza watu, nafikiria tutakuwa na mgawanyiko. Kuna wale ambao wanamuunga mkono na kuna wale ambao hawamuungi mkono, sababu siasa zitakuwa mbili, zitakuwa na milengo miwili. Kutakuwa na Kenya Kwanza ambao itaongozwa na naibu wetu wa rais ambao tunampenda sana, kiongozi wa UDA, Mheshimiwa Ruto, na tutakuwa na ule mrengo mwingine wa Azimio. Kwa hivyo tunatarajia kitakuwa kivumbi, lakini ni ngumu sana sababu ground tunaisikiza na tunaona mambo vile inaendelea.
Ukweli.
Apart from that, watu najua watakuwa wakisikiza hivi. Nikienda Zimmerman, mimi siendi kama Kimani wa fulani ama fulani ama chama fulani. Vijana, wazee, kina mama watakuwa nasikiza wewe kama Kimani uko na nini?
Uko na nini? Ukweli kabisa.
Unataka kutuwakilisha katika nini? Katika bunge la kaunti ya Nairobi, una lipi la kutufanyia ama una mawazo gani ya kutufanyia, una wazo gani kuhusu Zimmerman Ward?
Kweli. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiguzia tupate kujua ajenda zenyu ni zipi.
Kabisa.
Haya, wacha niingie ground. Nimesikia ground watu wanasikiza. Kuna mtu anakwenda kwa jina Waweru wa Signature anasema watching live, Heko Kimani Mugo watching live from Jathaini Zimmerman Ward. Vile vile namuona Phyllis Njeri anasema to command is to serve, nothing more and nothing less. Kimani Mugo has demonstrated this by empowering vulnerable youths in Zimmerman. He is capable and equal to the task. Tutakuwa tukiangazia mambo kama hayo. Namuona mwingine anakwenda kwa jina Derrick anasema watching live from Zimmerman team Wakili Ro Mama Ligafi. Big up. Watu wako pale hivyo ni wengi. Kuna hadi watu wa Kayole. Namuona Jeremiah anasema live from COV, Kiswahili sio mdomo changu. Haina shida, haina shida. Nyinyi kama viongozi lazima Kiswahili kiwe kwa mdomo wenyu. Rais anasema kwamba nimewaachia.
Oh, hajatuachia juu bado hatujachagua rais. Yule ambaye atakuja atakuwa ameachiwa uchumi wa trilioni 10 13, bora kuliko vile ambavyo aliuchukua.
13. Ndio.
Unahisi uchumi unaendeleaje kwa sasa? Usiangalie mfuko wangu.
Nilikuwa nianze na hapo sababu nilikuwa najua siku hizi umeanza kuvaa tu suti twingine, ninajiambia kuna mahali pesa imeingia, lakini wacha nisiongelee hayo.
Ehe.
Niseme ya kwamba kitu ya kwanza ambayo naibu wa rais, Mheshimiwa Rais alisema kuhusu vyama ndogo na ambao wanasimama, akasema kwamba 2017 watu walichezewa kabaya mahali, ndio maana wanajitengenezea tu chama.
Ukweli. Ukweli.
Akasema hata wale wanaenda independent na wale wanatumia tu chama, mimi sina shida, enda uitishe uongozi. Na hiyo ndio imekuwa wazo letu tunavyosimama na kusema wacha watu waache kujificha nyuma ya presidential candidate, nyuma ya chama fulani. Kuja wewe mwenyewe kama mwanaume tuambie unataka kutufanyia nini, nataka kufanya hivi na ninataka kuendeleza hivi.
Ukweli.
Kulingana na uchumi niseme ya kwamba kuna ile tunaita GDP yenyewe na kuna ile GDP per capita. Ile shida yetu imekuwa ni GDP yetu ina grow. Tukianza tulikuwa number 14 I think, the richest countries in Africa. Sasa tuko namba 6 na tunaendelea kupanda.
Yaani sisi tuko namba 6 katika rich.
Lakini shida nikiita GDP per capita ni kulingana na watu.
Hapo sasa ndo unaleta Frank Major Minor hapo kwa per capita.
Hapo sasa ndio sasa. Sasa hapo bas.
Yaani sisi kama nchi tuko na pesa mingi sana.
Pesa ni mingi, lakini wale ambao wanapata ni kidogo.
Lakini ukiangalia minor No.
Kuna wale kidogo ile one of my heroes aitwa JM Kariuki alikuwa anasema a Kenya of 1 million beggars and 10 millionaires. Hiyo hapo ndio.
Na tutamlaumu nani? Tutamlaumu nani?
Niseme kwamba tutazilaumu serikali zote zenye zimekuwa
Hadi ya kaunti ya Nairobi.
zote hadi ya kaunti ya Nairobi. Ukumbuke ya kwamba jana rais akituelezea yale mambo ambayo amefanya, akasema ya kwamba siwezi sema nimefanya kila kitu, kuna zile vitu sijafanya na sijaweza kufanya, na ndio maana niko na mtu nina support, naona anaweza fikisha vitu zingine.
Ukweli.
Lakini akasema ya kwamba pia nikifanya hizi, kuna pesa nimepatia counties, kuna pesa nimepatia CDF au magavana na ma MP wakuja wawaelezee wamefanya nini na zile pesa.
Ukweli.
Akasema ya kwamba, akaieleza kwanza, akasema kwa utani ya kwamba wakati mheshimiwa fulani, sitataja jina hapa, alikuwa minister wa finance, bajeti yake haikuwa inatosha pesa ambazo zinapewa county wakati huu.
Ukweli.
Kwa hivyo advice yake ya finances anafaa kuenda kupea magavana, sio kupea serikali kuu. Na sitaingilia pale, lakini
Unaongelea kuhusu kiongozi Rotich.
hapana, naongezea kuhusu kiongozi aliyekuwa rafiki wa rais alafu akaenda ile pande mrengo mwingine, na akasema na ni ukweli ya kwamba wakati huo bajeti yetu ilikuwa inapiga 300 billion, 350.
Yani kweli. Ukweli. Musalia. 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 Unaongelea Musalia Mudavadi.
Sitasema, wewe unajua ni nani, mimi najua ni nani, na
Lakini rais alisema, kama alisema basi mbona unaogopa kusema?
si mliona?
Usi unanukuu? Weka tu kunukuu useme ni nani?
Hakusema jina, alisema hivyo venye nimeisema na nimekuja kuieleza hivyo vile ambavyo alisema.
Ukweli.
Sitaki nitaje majina hapa niambie mimi ndio niliongeza majina, wewe mimi nitaisema vile alivyoisema, na sababu mimi ni kiongozi huru, niliitwa pale kama kiongozi, nitaambia watu kile ambacho niliambiwa.
Ukweli. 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 Haya. Kuna jambo la muhimu sana ambalo umesema ya kwamba wakulaumiwa na hali ya uchochole tulionayo hapa nchini kwa Mkenya akiwa peke yake ni serikali zote. Je, wewe ukitumwa katika bunge la Nairobi kama MCA, nini utafanya ili kusaidia mifuko ya watu?
Ndio. Ndio.
Kama umesema ni kila mtu akulaumiwa, serikali zote zinalaumiwa, wewe kama wakili nini utafanya tofauti?
Ndio. Ndio. Ya kwanza ni kwamba tuangalie zile functions za county ziko 14 pale the second schedule ya the constitution, na ukiziangalia unapata tuko na leeway ya kutengeneza pesa kama county kutoka kwa vitu zingine. Hapa Nairobi tunatengeneza vijana wanatengeneza pesa na TikTok na YouTube, lakini county yetu haina any policy or any law on creative arts, ya vile tutajenga hawa vijana ambao wanafanya acting, wanafanya muziki, wanafanya, na ile ni njia ambayo inaweza tengeneza pesa mingi, not only for Vijana, but also for the county. Nikikueleza ya kwamba wakati mtu anatengeneza wimbo, anaandika producer, anafika pale anapatia DJ kazi jioni.
Ni kweli.
Wewe hapa TV anakupea kazi sababu ukifanya ile makala ya ma-artist unakuwa na msanii.
Wasanii tunawaleta.
Akimaliza hapo, ile nini anaitengeneza TikTok challenge inashinda ikizunguka watu wakitengeneza dance videos. Wale vijana ambao wanafanya dance
Kakitu.
wanapata kakitu kutoka kwa ile challenge. Unamaliza pale anatengeneza kitu inaitwa merchandise, anapea mtu wa printing kazi, kidogo kidogo anaanza kuuza ile merchandise pale.
Ni kweli.
Ukiweza kuangalia hiyo economy, hiyo ni a different set of economy yenye we can always establish na tunaweza itengeneza kama tungekuwa na uongozi ambayo inafikiria kiujana, sababu tumekuwa na serikali ambayo inafikiria ya Nairobi kuhusu kutengeneza economy ya Nairobi na agriculture.
Tumekupata.
Sisemi ni vibaya, lakini hapa tutalima wapi?
Ukweli. Kwa balcony. Ilikuwa naangalia boresha kilimo, unaona mtu anaweka gunia alafu kwa balcony. Mwingine alikuwa anasema kwamba akiingia rais atahalalisha bangi. Sasa swali ilikuwa mtu atatengeneza yake kwa balcony. Lakini tukwambia hapo kwa sababu tumepata jinsi ambavyo utaweka pesa mfukoni kwa Mkenya wa kawaida ambao anatumia usanii.
Ndio.
Bwana Kimani, wanasema kwamba #lowerfoodprices. Mkenya analia sana. Katika mrengo wenyu wa UDA tuko na uchumi bora, tuko na pesa mfukoni, alafu tuko na wheelbarrow sasa zile ambazo UDA ndio inaleta.
Inaitwa mboka ni mboka.
Anasema kwamba mboga ni mboga, kazi ni kazi. Ukweli kabisa. Kufikia sasa naibu rais bado ako ofisini. Kuna wakati atalaumu serikali, aseme serikali haijafanya hivi. Kuna wakati atasifu serikali, atasema sisi tumefanya hivi. Je, kulingana na wewe, nani tunalaumu kwa hali hii ngumu ya maisha? Kwa sababu maisha ni magumu.
Shukran sana. Nimekuwa nikifuatilia hiyo hashtag ya lower food prices. Na kusema ukweli, kuna hali ngumu sana ya maisha nchini Kenya. Sio Zimmerman, sio Nairobi, katika kaunti mingi. Mimi naonelea hivi, kuna vile vitu vya humu nchini ambazo zimesababisha kuwa maisha kuwa ngumu kabisa, na kuna vile vitu vya kutoka nje ambazo tunasema ni both internal and external things zenye zinatuma kuwe na hali ngumu. Kwa mfano, COVID haikuletwa na Wakenya, imetokea. COVID imeaffect economy ya Kenya because ukiangalia sekta kama ya tourism ime reduce by 6% kutoka COVID ianze mwaka wa last year but one. So angalia serikali ilikuwa imetegemea kuwa itakuwa ikipata kipato kutoka kwa hii tourism. Angalia the prices of imported goods zimeweza kupanda because ukiangalia the inflation rates ya Kenya imekuwa 5%, lakini inflation rates ya food na basic commodities imekuwa ikipanda na 9%.
Ni kweli.
Kwa nini? COVID imedisrupt the international supply chain system. Kumaanisha kama ulikuwa unanunua kitu kutoka mahali, sasa kimeweza kuongezeka.
Ukweli.
Vyakula vyenye tunatoa ama vyombo ama chochote chenye tunanunua nje kimeweza kupanda by 6%. Pia angalia hapa nchini Kenya. Serikali ya Kenya imekuwa ikichukua mikopo mingi sana na imekuwa under pressure by IMF ili waweze ku raise taxes za kuongeza ili waweze kulipa hii mikopo. Kwa mfano, cooking oil last year 2021 ilikuwa inatoka 220 228 hapo.
Ukweli.
Huu mwaka serikali imeintroduce VAT ya 16% katika vyakula, cooking oil. Sasa hii mafuta imeweza kupanda, contributed by other factors, imeweza kufika hadi 330.
Ni kweli.
Hii ina affect mwananchi wa kawaida kabisa kabisa. Na ni jukumu la serikali kuangalia iwapo wanataka ku raise pesa za kulipa mikopo ama pesa za kuweza kujikimu kulipa zile deni ambazo wanazo, waweze kuintroduce other tax policies ambazo hazi affect mwananchi wa kawaida.
Ni kweli.
Sababu unga haiwezi toka kutoka 90, 100 and something hadi 125. Hiyo ina affect mwananchi wa kawaida.
Ni kweli.
Hivyo kwamba tukiona ni kwamba serikali imecontribute kabisa kabisa kuinua viwango vya kuinua nini inaitwa bei ya bidhaa za kawaida za mwananchi.
Haya, kukatiza tu kidogo. Wakenya pale nje wanasema ya kwamba bei ya bidhaa inapanda kwa sababu ya miswada ambayo ilipelekwa bungeni.
Na baadhi ya miswada kama hii ni mswada ambao uliweza kuletwa bungeni na mbunge Aden Duale ambaye ni wa kweli. Hapa hivi katika kulaumiana, kujua nani ako na shida, nani ametufanya tufike hapa hivi, inasemekana kwamba nyinyi ndio mmetufikisha hapo, watu wa UDA. Sijasema wewe kwa sababu hujakuwa watu wazima wanasema umekuwa ukishughulikia vijana na mambo kama yale. Lakini ikiwa Aden Duale ndo ametufikisha hapo, basi suluhisho ni gani kulingana na wewe?
Kama nimetaja saa hizi, nimesema serikali kwa jumla ni ya kulaumiwa.
Ukweli.
Sababu nimesema kuhusu domestic factors zenye zinatuma upate bei za bidhaa za kawaida za mwananchi zimeongezeka.
Ukweli.
Nimetaja unga, nikataja sukuma, nikataja bei ya mafuta, gas na hivyo vingine. Kwa nini vimeongezeka? Nimetaja ni kwa sababu ya serikali kuongezea VAT kwa hizi basic commodities ambazo haikuwa ile wakati. Solution ni serikali kuintroduce other tax policies. Other tax policies za kuweza kumeet zile demands, kuweza kumeet their tax obligation.
Ukweli.
They don't need, hawahitaji kwanza kuguza hizi bidhaa basics za wananchi, lakini wanafaa kuangalia vitu vingine. Kwa mfano, ukiangalia sisi tuna vitu mingi sana tunaweza kuwa tukiangalia kama za kutax zingine apart from hizi vitu za basic commodities. Mimi nilikuwa naangalia hivi, unaweza angalia tax kama America walikuwa wamefanya hivi, badala ya kukua na ile tax kweli ni aggregated like between this amount to this amount watu wanataxiwa hii, wale matajiri wa juu kabisa, the top pale juu, hata mataifa ya nje yameanza kuangalia vile wanavyoanza ku tax wale watu wenye wanapata pesa mingi zaidi, wasikuwe tu na above 30%, above certain amount ni 30%, lakini wakuwe sasa na kiwango cha juu kabisa. Kulikuwa na mswada mkubwa sana wa kiulimwengu ambapo tulikuwa tunaangalia mwanzilishi wa Tesla, ambapo tulikuwa tunaona kwa miaka kadhaa hajakuwa akilipa taxes. Kwa sababu ya nini? Ananunua hizi shares anaziuza pale kwingine. So there are so many areas even in Kenya for those top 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 earners to increase the tax, to bear the bigger tax burden rather than kuleta hapa kwa mwananchi, ili tuweze kuwa na viwango vya ku stabilize huku chini na huko juu pia.
Kwa hivyo tuangalie jinsi ambavyo ushuru unatozwa.
Kabisa.
Unasema mabwanyenye kama mimi tutozwe, lakini hawa mabwanyenye ndo wako na usemi pale hivyo, ndio utapata wakisema sisi tunamtaka huyu kama rais.
Mutozwe zaidi,
Kwa hivyo inamaanisha hawa mabwanyenye wako na usemi. Baadhi ya hawa mabwanyenye bado ndo watu tunawapata pale bungeni, wale ambao wanatengeneza hizi sheria. Wakili, unaona kama watakubali kutozwa ushuru zaidi? Tuongelee wabunge wa kitaifa.
Nieleze hivi kwanza, before ile duty yenye unafaa kuwa nayo ya kwanza kama kiongozi ni kujaribu kuelezea mwananchi in words that they can understand. Na nitaanza na kueleza hivi, ndio upate ile unga pale kwenye supermarket kulikuwa na bei.
Niko na swali. Unamaanisha kwamba Kimani Mugo kutupeleka USA kutuangalia mambo ya Tesla ni mambo ambayo wakaaji wa Zimmerman hawaelewi?
Sijasema hawaelewi, nimesema mahali tunaanza. Na ninaanza na kusema hivi ya kwamba tunaweka nini? Mbegu ya mahindi.
Ukweli.
Kuna mbegu ya mahindi.
Ukweli.
Ile mbegu ya mahindi inachukuliwa na mkulima. Ule mkulima lazima akuwe na shamba. Akishakuwa na shamba, anaekelea ile mbegu pale. Anaenda anatafuta fertilizer, anaekelea, anavuna mahindi. Anachukua mahindi, anapeleka kwa mila. Mila naye anachukua ile mahindi, anaifanya, anasaga, anaifanya unga, anaenda kwa mtu wa packaging, anaekewa kwenye package. Anamaliza hapo, anaekelea kwa lori, inatoka kule, inakuja mpaka Nairobi.
Naenda dukani.
Inachukuliwa na ule wa supermarket, alafu anaiweka pale kwenye duka, wewe unakuja unaipata.
Ukweli. Ukweli.
Sasa ile kitu ambayo nimesema nimekuelezea a chain of events ya wale watu wanakuwa affected na hii
Mahindi kabla ikue unga, kabla ifike kwa sahani,
kabla ikue unga, ndio ikue bei ya unga. So pale ukiangalia hivyo, unaangalia kwanza kitu ya kwanza ya kwamba ni hizi seeds zinatoka pesa ngapi? Sababu ule mkulima lazima arudishe pesa, lazima atengeneze kitu.
Ukweli.
Huyu ambaye analeta Nairobi lazima atengeneze kitu. Huyu anakuzia supermarket lazima atengeneze kitu, sababu pia hao wanaandika watu.
Ukweli.
So unaangalia kuna mbegu, kuna fertilizer.
Ukitoka hapo kuna pale ambapo mahindi inawekwa storage, kuna kusaga mahindi, kuna kupackage na kuna kusafirisha.
Kuna kusafirisha pia.
So ile wakati ambao unaenda kuangalia kuhusu ni nini inaongeza prices za food, ni factors unafaa kuangalia ya ile process imetake hadi hapa na ni nini serikali inaweza fanya kureduce a certain amount na a certain amount.
Ukweli. Ukweli.
Nimependa kwa ile hashtag kumekuja na maneno ya fertilizer. Hiyo inakuonyesha ni mtu ameangalia hiyo process na akaona kwamba fertilizer ilikuwa 2600, sasa ni 6000.
Ameangalia hii process yote.
Hii kitu inaweza angaliwa. Tukiweza kuirudisha 6000 inamaanisha nini?
Bei inaweza shuka ya kununua fertilizer na mahindi itashuka pia bei.
Kitu ya kwanza ambayo rais alikuwa anatuonyesha kama achievements zake kwa watu wa Mwea ilikuwa ya kwamba bei ya mchele imetoka shilingi 45 hadi 60, ile ambayo inalipwa kwa mkulima.
Ya mchele. Kwa sababu kuna
So on the other side, in as much as tunataka bei ipunguzwe, kuna ule anafaidika bei ikipanda juu, na si bwenyenye, ni mkulima pale.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Kwa hivyo zile vitu ambazo tunafaa kuangalia, na sisemi hivi nikimtania yoyote ama ni kwamba ukiangalia kila product on individually, unaweza angalia the loopholes zenye tunaweza tumia na zile ambazo tunatumia kufanya nini?
Kurekebisha. Ukweli.
Kurekebisha the prices na kucontrol our prices, sababu ule mkulima
Haya, uma mzizi kidogo. Uma mzizi kidogo. Tusiongee sana tuwasahau watazamaji.
Ndio.
Haya, na angalia pale mtandaoni namuona Nazlin Wamboi. Kuna vile ambavyo tulikuwa tumekuambia kwamba tunakualika pia wewe mtazamaji ukiwa pale nyumbani upate kutupa maoni yako kuhusiana na kauli yake rais pale upande wa Sagana hapo jana. Zaidi ya hayo, kama wewe ni mkaaji wa Nairobi, mkaaji wa Zimmerman, unaweza kuwaelekeza swali kwa viongozi wako hapa hivi katika sebule. Na nikiangalia kati ya baadhi hizo jumbe hizo namuona Nazlin Wamboi anasema, "The man Wakili Roho is a man of his words and virtue, a man that puts God and his people first before his. The number of people he's legally represented for free and doesn't want to be given credit ni wengi. The foundations he's launched to see it at the youths of Roysambu are hard and have jobs is everything. He deserves this." Anasema it's all about you. Haya, huyo ni Nazlin Wamboi. Nitoke hapo hivyo niangalie ujumbe wa nani mwingine. Kuna mtu mwingine ambaye namuona hapa. Anakwenda kwa jina Waweru, anasema, "Ojwang, kindly ask Wakili Roho amefanyia nini watu wa Zimmerman, because we have seen what Kimani Mugo is doing under Kimani Mugo Foundation, giving out wheelchairs, good to needy family, paying school fee to needy student, giving out mosquito nets and many things." Hey, Kimani Mugo unapigana hadi na mbu.
Ndio, ni kweli.
Haya, wakili, huyu Waweru anasema kwamba ueleze tu baadhi ya mambo ambayo umewasaidia wakazi wa Zimmerman. Hata kama kuna mwingine hapo hivyo alikuwa amesema kwamba umesaidia vijana kupata kazi na kisheria umekuwa ukisaidia watu pale mahakamani. Nini nyingine umefanyia watu wa Zimmerman?
Niseme ya kwanza ni kwamba kazi zangu za sheria ziko na kitu inaitwa client privilege. Kwa hivyo siwezi kuja kwa TV kusema nilisaidia huyu, nilienda kwa huyu kutetea huyu, nilisave hii, na hiyo nitaiachia hapo.
Ukweli. Ukweli.
Kwa watu wa Zimmerman nitaeleza ya kwamba mnamo 2020, na nishaieleza hii tena, nikasema ya kwamba tulikuwa tunafanya public participation. Shida yangu kubwa ni kwamba kitu yote ya county imefanyika, nimekuwa hapo.
Ukweli.
Na tukifanya public participation wakakuja wakasema ya kwamba hakutakuwa na mikutano ya hadhara. So watu waandike memorandum. Nikaichukulia nikauliza ni watu wangapi wa Zimmerman wanajua kuandikia county memorandum ya zile vitu wangetaka kufanyikiwa.
Ukweli.
So nikafanya nini? Nikaenda pale nikaanzisha mfumo wa Zoom, wa public participation ya Zoom ya Zimmerman. Iko kwa mitandao unaweza ona.
Ukweli.
Mpaka nikaitwa mpaka pande ya Tanzania kuelezea vile nilivyoifanya. Na nikafanya Zoom na MCA wetu wakati huo, na ward admin, na chief, na stakeholders wa Zimmerman.
Ukweli.
Wakaingia pale, tukaita residents, mtu yoyote anaweza join.
Ukweli.
Wakaingia pale wakaeleza mashida ya Zimmerman na wakapanga agenda 5 priorities areas za Zimmerman. Mimi nikaenda nikazinakili, nikaandika, wananitanga the people's clerk sababu ya hiyo, nikaziandika, nikazipeleka pale kwenye county. Huo mwaka tu ndio tukaingiziwa NMS.
Ukweli.
Ma MCA wetu sababu wanaambiwa na chama Kile ambacho watafanya, wakanyamaza, wakakosa kufanya kazi yao ya oversight.
Ukweli.
Mimi mwenyewe nikasue serikali sababu ya NMS. Koti ikapea NMS siku 90 ya kurekebisha kile ilikuwa imefanya vibaya.
Ukweli.
Wakati walimaliza, wakakuja wakasema kitu ya kwanza NMS itafanya ni kutengeneza mahospitali. Ile priority areas zetu tano za Zimmerman, number 1 ilikuwa hospitali.
Ukweli.
Tuliitisha hospitali.
Ukweli.
So wakichagua wadi ambazo zitapatiwa hospitali, tukaangukia kama Zimmerman.
Zimmerman iko hapo ndani.
Lakini shida ikatokea. Wakakuja hii pande yetu ya Zimmerman. Mabwenyenye unaoongelea wamegrab shamba zote.
Ala.
Pale Zimmerman nimekuwa nikifanya miradi ya cleanups na nini, sababu nilikueleza kuna panya wengi kuliko watu. Na tunajaribu kuondoa hizo. Lakini sasa hakuna shamba yote, public space imegrabiwa.
Ukweli. Ukweli. Kwa hivyo hospitali ingekuwa kufikia sasa.
Ikamgharimu a private person kutoka hiyo pande ya Njathaini mahali panaitwa Pickens, akatupa shamba. Sababu mtapoteza hii mradi, ijengeni wapi? Hapa. Na hospitali ikajengwa na badi huko ndani ya Pickens.
Ukweli.
Unfortunately watu wengi hii pande yetu ya Zimmerman hatuwezi weza kufika pale sababu hata hakuna barabara ya lami inayofikanisha kutoka huko.
Kwenda huko.
Inatubidi turudi mahali panaitwa Maroroi ndio tufike huko.
Ukweli.
Sasa hiyo ni baadhi ya zile vitu inafanya ninaongeza ile kitu ninaita, kwa hiyo it's all about you, inamaanisha moja ya vitu nakipigania ni people centered development. Na utawezaje kusaidia watu na project, sababu ile project ilikuja lakini haisaidii watu.
Ukweli.
Sasa vitu ambavyo nimekuwa nikifanya Zimmerman sijaanza saa hii.
Ukweli.
Hiyo nakwambia youth policy haini affect mimi peke yangu, hai affect Zimmerman, ina affect Nairobi mzima.
Ukweli.
Na ninafurahi pia governor alikuja na acknowledge akasema hii ilikuwa much needed.
Ukweli.
Nairobi is the only county in the whole of Kenya yenye iko na a youth policy. Na ni sababu ya kazi tulifanya kama viongozi.
Shukran za dhati.
Ndio.
Shazi Wanjiru anasema truly we have a leader in Wakili, team Wakili. Huyo anaongelea kuhusu, amesikiza pia na anaona kwamba tuko na kiongozi hapo ndani. Vile vile niko na Mary Wang'ang'a. Mary Wang'ang'a anasema kijana Kimani Mugo anasaidia sana walemavu. Kimani Mugo, umekuwa ukisaidia sana walemavu. Nimesikia habari kuhusiana na wewe kupeana wheelchair kwa watu ambao wasio na uwezo wa kutembea. Je, unaangazia walemavu pekee ama wale vijana wengine ambao si walemavu lakini kimfuko ni walemavu, utawasaidiaje?
Shukran sana na ninashukuru sana sababu ya support ambayo nimekuwa nikipata. Asante sana Mary, asante sana Waweru, asante ambao nyinyi wote mnatazama. Kuna this msemo inasema hivi, the nation that looks at the most vulnerable and the most poor nation inapimwa kulingana na ambavyo inavyoangalia wale ambao ni wasiojiweza na wale ambao ni wanyonge. Kwa hivyo katika nini yangu nilisema hivi, nitaanza na program ambayo inaguza hao watu wasiojiweza na hao watu wale wa chini kabisa.
Ukweli.
Mimi ni mtu amesafiri na ni mtu amepata masomo yake kutoka Japan. Nimefanya my masters in Japan for the last 3 years. And nimekuwa na so many partners wenye tuna partner na wao. Nimekuwa na program hiyo ya disability ambapo natafuta tricycle wheelchair ambayo naenda kwa kila boma na boma hapa Zimmerman na Njathaini kote, naangalia wasiojiweza ni nani na wamewekwa nyumbani. Sababu huo ni mzigo wa jamii ambao isipokuwa sisi tushirikiane sisi wote hatuwezi.
Ukweli.
Nampatia wheelchair hapo nyuma, nampatia cooler box ambayo anaweza anza biashara ya ice. Kama hataki kuanza biashara ya ice, naweza chukua hiyo hapo nyuma pia kuna mahali naweza mwekea biashara na mwamvuli ili aweze kujikimu kimaisha. Hii kuna specific examples ambazo nimefanya Njathaini na nimefanya Zimmerman. Apart from that, nikasema kama mtu si mzima na hawezi endesha hiyo nini wheelchair, kuna wale watoto wa cerebral leprosy, wale ambao wanahitajingi therapy ili waende wapate kusaidiwa wa miguu yao na misuli yao iweze kupata nguvu.
Ukweli.
Nimenunua two machines zenye moja ni ya Zimmerman, moja ni ya Njathaini. Hiyo machine nimepartner na other partners. For example, nimetembea huko, partner mwingine anaitwa Dorcas Creation, wakasema sisi tukishirikiana na hao, mimi nitoe hizo machine, watanipatia physiotherapist.
Ukweli. Ukweli.
Nikaenda kwa Mastercard Foundation, nao wakasema watanisaidia tupate diapers za watoto na pia tupate supplements hizi watoto wenye cerebral palsy wanapatiangwa. So I'm not working alone, na najua ukiwa tu MCA peke yake hauwezi hii.
Ukweli.
Niko na partners wengi ambao nimeweka tu hivi na tunashirikiana katika kuimarisha maisha ya watu wa Zimmerman.
Ukweli.
In terms of environment, nimepata partner pia, tunafanya mradi wa kupanda miti Zimmerman because kuna mto ambao unapita Zimmerman hivyo unapita hivyo unaenda hadi Githurai chini ya Tanas hapo.
Chini ya Tana.
Tuna miti 300 ambayo tumepata kushirikiana na nini, mimi na subsidiziwa. Sasa hiyo miti yote tutaipanda Zimmerman kuhifadhi mazingira yetu. Nikasema pia niko na mradi mwingine wa because saizi tuliaffectiwa na COVID na kuna so many businesses zenye zimekuwa affected. Among our priority areas ilikuwanga ni sanitization.
Ukweli.
So nikaleta zile bags za biashara. Kila biashara naenda na identify na anawapatia bag pale watu wanaweza kuwa wakiweka maji na pia wanao mkono na wanapata sabuni pale.
Ukweli.
Sababu tusisahau kuwa tuko katika vita vya kupigana pia na COVID, na hii COVID imeaffect kila mtu kila mahali.
Ukweli.
Those are just among some of the projects zenye nimekuwa nikifanya na ni za umma, ziko within the public domain na kila mtu amekuwa akiona.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Tumekuwa tukishirikiana na CHVs wa Zimmerman, tukienda pia boma za wale wazee ili tuweze kuwapatia zile nini za kumove, sababu the most vulnerable and the most poor ndio tunafaa kuanza kuangalia. Sasa kutoka hapo pia niko na miradi ya kina mama na miradi ya kina boda boda.
Haya basi. Hiyo miradi ni mingi. Itabidi tunashikilia kiasi ndio tupate pia kumpa yule mwingine nafasi, tusimalize miradi yote.
Kabisa kabisa. Sasa.
Nyinyi mkiwa hapa sebuleni, najua hamwezi kuona kile ambacho naona, lakini hapa hivi najihisi ni kama tuko town forum ama tuko public participation. Wakazi wa Nairobi wamejaa hapa, hasa upande wa Facebook. Wote wako na maoni yao, wote wako na maswali, wote wako na jumbe za hongera kwenyu nyote wawili na mambo ambayo mnawafanya. Kwa mfano niko naye Peter Ranking ambaye anasema enyewe hakuna kiti ndogo, uongozi ni uongozi. Let mwananchi be the first business. Kenya is our business. Kenya is our business and our business is Kenya. Mwingine anakwenda kwa jina Derek Reash anasema nilikuwa participant wa public participation pale Zoom za jioni, zilikuwa zinafanyika jioni wakati kila mtu ako nyumbani. I can tell for a fact karani alifanya kazi yake ya karani wa watu. Karani alifanya kazi yake ya karani wa watu. Inakuwa ni sad for unaitwa karani na umefanya kazi ya karani. You have my vote. Sawa, huyo anasema ako na vote yake. Vile vile namuona Susan Wawero anasema ukisaidia vijana umesaidia nchi, and that's the problem in our county. Team Wakili. Haya, nitoke hapo hivyo ni mwangalie ujumbe wake. Phyllis Njeri anasema hello, kindly ask Wakili kwa nini hajafika Njathaini Ngomongo? The likes of Kimani Mugo and others wanasikika sana kwa ground. Wewe wendi Ngomongo?
Wacha nimueleze hivi na nieleze ya kwamba I am not a partaker or a participant in handouts. Number one. Na number two, wakati
Kwa hivyo unamaanisha hawa ambao wanasema wamemuona Kimani Mugo huko wako na pesa mfukoni.
hapana, ninaeleza zile vitu ambavyo nimekuwa nikifanya Njathaini. Sababu wanasema Njathaini sijakuwa.
Ukweli.
Pale Njathaini niko na ofisi. Sio mara ya kwanza nimepatana na Kimani na alikuwa amekuja building ambayo ninapitianga sababu niko na ofisi pale Njathaini. Ya pili ni kwamba nilikuja na program ambayo ni ya NGOs ya watoto ambao wana try ku look at curriculum ya daycares from 0 to 6 years.
Ukweli.
Na huko Njathaini utaona wamama wengi wakitembea na mafomu wakijaza, wakienroll wamama ambao wako na watoto kwa ile program.
Ukweli.
Sihitaji kukuja nitembee nayo niombe kura wakati ninakusaidia kwa kitu kama hiyo.
Ukweli. Kwa hivyo wewe unasaidia tu.
Mimi ninafanya kazi yangu kulingana na vile ambavyo ninajua.
Ukweli.
Hiyo Njathaini ambayo ninasemekana sijakuwa, nimekuwa kanisa fulani na nikamuona ndugu yangu pia akakuja ile kanisa, lakini mimi kile ambacho nimeenda kufanya kanisa ni kuongea na ule pastor na kumuomba Mungu wangu, na sihitaji Nikitoka pale kwenye ile kanisa niwajazie picha ya mimi nikiwa kanisa ndio muamini mimi ni mtu wa Mungu. Ukienda ile kanisa watakwambia anakujanga hapa, amekuja hapa, na ule ambaye anasema sijamfikia nitamfikia, sababu ninaenda door to door.
Ukweli. Ukweli.
Ya, uzuri ya kukua huru ni kwamba sihitaji kujibrand huko ndio unijue, nahitaji nikujue wewe personally. Tukae chini tuambiane shida yetu hapa ni hii na tutaifanya hivi vingine. Utapata pale Zimmerman tumekuja tuka find out shida ya shamba ni kitu kubwa sana pale Zimmerman, lakini hawatakuambia mpaka uende uwapate personally, anakuambia huyu amekata shamba yangu nusu, huyu aliiba hapa ndio panafaa kukuwa na field, hapa ndio hospitali ilikuwa iwekwe, na zile vitu hauwezi deal nazo kwa jukwaa, ni vitu una deal nazo on dedication and planning your work and strategizing on ile step ambayo utatake.
Ukweli. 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 Umenikumbusha rais akisema kazi ifanyiwe juu ya magari. Haya basi, kuna kijana anakwenda kwa jina Frederick Geshohe anasema kusema ukweli, wakili has qualities of a leader of Zimmerman. It's all about you. Haya, vile vile Jane Wang'ang'a anasema good job Kimani Mugo. Nani mwingine anasema hapa hivi? Anakwenda kwa jina Mary Wang'ang'a, hiyo nimesoma, si ndio? Na jumbe ni mingi zinaendelea. Watu wako Zimmerman, wengine wako Njathaini, Ngomongo, kumejaa Canopy, naona wengine Liz Wangare anasema ako tuned. Kuna mwingine kwenda kwa jina Martin Eunice anasema say hello to my friend Honorable Kimani Mugo. I personally know Kimani, he doesn't talk much but acts a lot. Between the show, by the way, the show is lit. The debate is cool. Mungu mbele. Wanasema upendi kuongea sana lakini unafanya mambo.
Nafanya mambo sababu ningependa tu kusema mi nimekuwa tu ground. Kukua ground haimaanishi kukua ukipatiana handouts. Nimekuwa nikiengage public because ukiitwa, ukitaka kuwa MCA inamaanisha unataka kuwakilisha watu. Roles za MCA according to constitution, tuangalie our chapter 11 ya constitution ina outline kama hivi kuengage the public because there is a gap hapa inafanyanga hivi, MCA akishachaguliwa anatoka. We need to engage the people on all the matters zenye zinaendelea kwa county ama kwa county assembly.
Ni kweli. Ni kweli.
Tunafaa ku consult, tunafaa ku ask for their views and their opinions saa zozote, saa zenye unataka kufanya chochote ama unataka kupeleka chochote pale kwa mswada wa county government. So you must be hapa chini ukizungumza na watu, ukichukua maoni yao, ukiwasikiliza. I always sit down. Sometimes hata inabidi nitoke usiku sana, lakini lazima tukae chini nisikilize huu mwananchi, sababu mimi ni mwakilishi na kiongozi akitaka kuwa kiongozi lazima kwanza asikilize vile watu wanasema na vile watu wanahitaji, kwa sababu utaenda pale kusema priority yako ni hii, lakini watu labda priority yao ni hii. Kusikiza na kuwasiliana na watu ni jambo la muhimu.
Ukweli kabisa.
Niko kabisa pale na tunaendelea both Zimmerman na Ngomongo Njathaini nimekuwa sawa sawa.
Ukweli, ukweli. Ukweli. Umekuwa ni msasa ambao ni mtamu tena zaidi. Siasa tumezipiga sana mpaka upande wa Zimmerman.
Na ukumbusha wa Kenya kwanza, roles ni tatu: ni representation, legislation na oversight.
Haya basi, wamepata kusikia, tutakuwa ukiwaeleza zaidi.
Ndio.
John J anasema wow, Honorable Kimani Mugo has a great vision for wananchi. He looks and sounds very genuine, but his plans for and concerns for the people. Kuna mwingine anasema wakili practicing servant leadership, humility can take you places. Nyambura wa Kimodho anasema eish, wakili people's clerk for real, articulating matters kwa kina. Inakuwa shwari tena kabisa. Jumbe ni mingi tena zaidi, lakini la msingi ni kuwa mtazamaji amewasikiza nyinyi wawili. Nilisema ya kwamba watu ambao naangalia kwanza polls za watu pale hivyo zinawapa nani kipaumbele, na hawa wawili ambao wako juu ndo nachukua, na hivyo ndivyo nilifanya, nikamchukua wakili Malighafi ama Ro na vile
Napenda sana. Nitasema mali safi.
nimesema Malighafi gafi Ro, na unasema Malighafi ni sawa.
Na mimi nasema mali safi. Mali safi.
Alafu pia vile nikamchukua Kimani Mugo, wanasema the keyword is money.
Mtetezi Kimani Mugo, Mugo mtetezi wa wanyonge.
Mugo mtetezi wa wanyonge.
Ndio huyo.
Watu wamenyongwa sana Zimmerman. Inakuwa ni wakati wao. Zaidi pia tutakuwa tukiingia pale katika magazeti, na kuna watu wengi sana wananiuliza magazeti yako wapi leo. Ni vyema ufahamu ya kwamba Emmanuel Kutosi ako chemba pale hivyo, tunapata kudadavua. Kumbuka Emmanuel Kutosi alikuwa amekuambia kwamba Sagana 3 ikifika, na hiyo ni wiki jana, Lugha itakuwa ni ya Kikuyu kwake Rais Uhuru Kenyatta, na hivyo ndivyo alienda. Sitaki kusema yeye ni mdadisi wa kisiasa, bado yeye ni mwanahabari. Ni vile anakuwekea mambo paruanja, anakuambia ukweli, ukweli ambao uliopo. Ndio maana unaona ya kwamba uhuru wa wanahabari umeongezeka sana. Ukiangalia headlines ambazo watu wanaandika kwa sasa, ni uhuru wa wanahabari umeongezeka sana.
Kidogo ungefanya hivi miaka 5, miaka 10 iliyopita ungekuwa mbaya sana.
Ehe. Mbaya sana.
Mbaya.
Lakini inakuwa shwari. Yote tisa, mpenzi mtazamaji, viongozi hawa watakuwa wakitueleza mahali ambapo wanaweza kupatikana. Lakini kabla ya haya yote, ningependa tuingie katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Kimani Mugo, tuhamasishe tufurahie ni kipengee ambacho huwa tunampa mgeni wetu katika sebule nafasi ya yeye atupatie methali moja, maana na matumizi katika maisha yake ama maisha ya watu ambao wanathamini. Na kwa sasa ningependa kukupa wewe nafasi ya kwanza utuingie pale kichinjioni. Tukitoka hapo hivyo tutakuwa tukiangazia mahali ambapo mnapatikana tukimalizia kipindi siku ya leo. Tuko sambamba?
Ndio.
Twende kichinjioni.
Kichinjioni leo nitasema dua la kuku halimfikii mwewe. Na maana ni kwamba yale mambo ambayo kuku yanapitia ama uchungu wa kuku mwewe haujui. Yeye ako na haja na vifaranga wake.
Kuku ni nani hapa?
Sasa kuku pale ni mwananchi. Na wakati tunachagua viongozi ambao mwewe sio mmoja wetu, anaishi kule ni bwanyenye pale juu, hapitii zile vitu ambazo tunapitia, hajui kufukuzwa na agent, kufungiwa mlango na agent ni kusema nini, hajui matatu ni gani inapiganga kelele ikienda na ni gani ikirudi viti ziko na chawa, hajui kuibiwa nguo kwenye laini za ploti ni kusema nini.
Ukweli. Nasema Zimmerman ni kubaya hivyo.
Hawezi sema, nasema tu kiongozi kama hajui hivyo, haezi elewa hivyo, humu expect wakati utamchagua atakuwa anaweza kuelewa mashida zako.
Ukweli.
Na hapo ndio nasema kwamba dua la kuku halimfikii mwewe. Na nimalizie na niseme zile roles ni tatu.
Ukweli kabisa.
Ya kwanza ni representation, ndio wakilishi. Ya pili ni legislation, kuandika sheria.
Ukweli.
Na ya tatu ni oversight, ya kuhakikisha kwamba county inafanya kazi yake.
Lakini hujasema mtu ndio kuwe MCA lazima kuwe mwanasheria.
Haijasema hivyo, nimesema tu roles ni tatu.
Ukweli.
Kwa hivyo wakati tunakuja kuomba kiti, tafadhali tuulize nini utafanya kwa representation, nini utafanya kwa legislation, na nini yapi utafanya kuhakikisha kuna oversight kwenye county.
Ukweli. Dua la kuku halimpati mwewe. Wewe kama mpigaji kura, baada ya tarehe 9, baada ya kupiga kura, ukiangalia tu jina na mtu alafu ukose kuangazia mambo watakusaidia, basi miaka 5 utakuwa tu unalia na hakuna kitu kitafanyika. Itakuwa tu ni kama kelele za kuku. Bwana Kimani Mugo, tuhamasishe.
Asante sana. Niwahamasishe. Ndasema hivi, nyumba hujulikana na mwenye kulala, sio mwenye si mgeni wa kuja. Maana yake ni kuwa anayeishi mahali, anayekaa mahali, ndiye anayejua shida za mahali, anazihisi, anazijua, amezipitia, na hivyo kwamba ana ule uwezo wa kuyajua kiatu pale ambapo kinaumia zaidi sana.
Ukweli.
Kwa wakazi wa Zimmerman, tuangalie ni nani amekuwa na sisi kwa kila wakati huu wote, amezaliwa pale, amekaa pale, amepitia hizi shida zetu pale, na kwa hivyo anajua nikiingia pale nitakuwa naanzia kuangalia mambo ya title deed, nitaangalia mambo ya vijana, nitaangalia mambo ya kina mama, nitaangalia mambo ya kuempower kina nani, priority areas zitakuwa gani.
Ukweli.
Na hiyo inamaanisha kuwa Zimmerman tunahitaji anayejua ya ndani kabisa, si mwenye kukuja, ni mwenye kukaa.
Ukweli. Lakini hujasema ya kwamba wakili si wa Zimmerman.
La, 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 usitupiganishe.
Nisiwapiganishe.
Sisi tunafurahia sababu sisi ni alumni wa Zimmerman, tumesomea pale, na ule tunaita mpinzani wetu kubwa ni hawa watu wa kukuja.
Alumni. Sisi wote ni alumni. Ni hawa watu wakuja au mabwenyenye.
Sasa ninamuombea sana pale kwenye nomination aende ashinde,
Sasa sisi ni ndugu
Ndo tarehe 9 mpatane.
tupatane. Ndio tupatane.
Kijana wa Zimmerman na kijana wa Zimmerman.
Vijana wa Zimmerman hapo sasa.
vijana wa Zimmerman.
Aliye kwa kiti kwa sasa Bwana Pius Mbono. Na mbona wewe Kimani usimpigie nafasi apate kuendeleza kazi?
Singependa sana kuzungumzia asiyekuwa hapa, sababu kama angelikuwa hapa, ni vyema kuwa ukizungumzia kitu mwenye yuko hapa apate pia nafasi ya kurudisha, sababu naweza sema kitu Unajua sheria inaweza nishtaki, nilisema kitu kwa televisheni lakini hakupatiwa nafasi ya kujibu.
Ukweli. Ukweli.
Kama ungeniuliza kitu ya karani na ikiwa hapa tunaweza zungumziana, lakini asiyekuwa hapa tusimuongelee.
Unaweza Aangukiwi na mti.
Agenda yetu ni ya Zimmerman na Nairobi County in general, si ndio?
Ukweli kabisa. Ukweli.
Amesema kuhusu roles za nini, roles za nini, za county za MCA.
Za MCA.
Ziko na zimeoutlineiwa.
Ukweli.
Hakuna mtu mwenye amesimama kiti ya MCA hajui. Chapter 11 iko very clear. Yenye amesema ya legislation, hiyo tu ni article 185.
Ukweli.
Kuna 205 ya budgeting na planning oversight kuiangalia hivyo.
Ukweli.
Kuna approval ya 220, kuna approval ya planning na nini development planning za county government.
Ukweli. Ukweli. Yote tisa, yote tisa watakuwa wakipata, kila mtu anapata kupitia katiba ndio apate kujua huyu mtu ambaye anachagua na mchagua akafanye kazi gani.
Kuna other, yote tisa. Kabisa. Anaelewa. Kabisa.
Wakati umefika sasa, walala salama. Kila mtu aseme kwa heri. Sekunde ni 30 kila mtu. Robi, tunaanza na wewe. Sekunde ni 30. Msikuwe wanasiasa saa hizi. Saa hizi mkuwe watu wa kumalizia. Sekunde 30, sekunde 30 kwa sababu bado tunahitaji kuenda magazetini.
Ni sawa sawa. Ni mimi wenyu karani wa watu, the people's clerk. Kipendo unaweza niita Ro, unaweza niita Zima Uno. Nimefurahi kuwa na nyinyi. Nimefurahi kwa wale ambao wametupea support mpaka hapa, na tunaendelea kuombea vijana na kujenga vijana.
Ukweli.
Kila mahali tunaenda. Na hivi unavyo tunaona tukisimama, si kama kwamba ambaye amekuwa akifanya kazi. The reason tunasimama ni sababu kumekuwa na void. Na void ni kwamba wakati wa uongozi ni wakati ambao umefika wazazi wetu waone wale watoto ambao tulilelea hii Nairobi wamefika umri wa kutuongoza na wanajua mashida za hapa more kuliko wale ambao walilelewa ushago wakakuja Nairobi na basi.
Ukweli.
Na nimalizie na kusema it's all about you.
Ukweli. It's all about you. Kwa sababu kuna wale walikuja Nairobi by bus, wengine by bath. Kimani, sema kwa heri zako.
Asante. Nimeshukuru sana kukuwa na such a productive discussion. Lakini mimi ningependa kuwaomba, niko chama cha UDA. Karani wakili hata kwa akienda katika mchujo. So nawaomba wakazi wa Zimmerman, chama chetu cha UDA mjiregister. Kuna hii code imetoka ya kuangalia chama uko kipi, *509#, angalia uko chama kipi, ili katika mchujo iwapo unaona Kimani mtetezi wa wanyonge, kijana wa mtaa, anastahili kuchukua bendera ya UDA Zimmerman Ward. Hapa tutang'ang'ana na wakili. Hapo wakili atanisupport.
Hapo nakuombea sana.
Ananisupport kabisa. Tuende pale mchujo. Mchujo utakuwa April between 9 na 16. Mjitokeze vijana wa Jadhaine, vijana wa Zimmerman, to vote pale mchujo, because mchujo ni kila
Ukweli. Ukweli.
I am offering legal representation.
kitu. Sawa sawa sawa. Na najua tukipata ushindi katika pale nomination pale mchujo April, na chama cha UDA, chama chetu ambacho tunakipenda, tutaendelea pia hapo mbele.
Ukweli. Ukweli. Ukweli kabisa.
Nashukuru sana kijana wa mtaa, mtetezi wa wanyonge. Mungu mbele.
Kwa hivyo katika